Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kama tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU bado anaendelea kushambuliwa na kulinganishwa na wanawake wote ambao Diamond ashakuwa nao. Unajua yote hii imekuja ni baada tu ya Diamond kuweka wazi kwamba ZUCHU ni wa mwanamke kwa sasa ambaye anampenda, na watu wengi hawaamini kabisa kama Diamond anaweza kutoka na ZUCHU. Watu wanaamini labda tu anamtumia baadaye anaachana naye. Kalima Solo anasema kwamba yani ZUCHU ndio yupo kwenye mahusiano na Diamond, lakini Diamond hana mahusiano na ZUCHU. Diamond yeye akimtaka ZUCHU, akitaka kumtumia basi anamshtua, anakuja kwake, wanafanya wanayotaka kuyafanya afu anarudi. Unajua akitaka company labda anataka kwenda sehemu, ZUCHU anamshtua, wanaenda wote. Umeona, lakini Diamond sidhani, wanasema kwamba hafikirii kama anaweza kuwa na ZUCHU kama mpenzi wake. Watu wanadhani hivyo, lakini mimi naamini kila kitu kinawezekana kwa sababu ZUCHU ni mwanamke, ni mzuri, alafu sisi wanaume bana huwa kuna vitu ambavyo tunapenda kutoka kwa wanawake. Nyie mkasema labda mashepu mara manini, kumbe sisi kuna kitu kingine kabisa ambacho tunakipenda nje ya umbo. Kwa Diamond pia huenda kuna kitu ambacho kimemvutia zaidi kwa ZUCHU, ndio maana ameamua kumchagua na kuachana na wengine wote. Unajua zile. Sasa kuna mashabiki hapa watakuwa ni mashabiki ambao hawapendi kumuona ZUCHU yupo na Mondi. Wameamua kuchukua video ya Tanasha akiwa anacheza na kionyesha shape lake, wowo lake lilivyojaliwa. Lakini kuna video pia ya Hamisa akionyesha shape lake alivyojaliwa. Kuna video ya Zaiza Boss Lady akionyesha alivyojaliwa, halafu kuna video ya kwake ZUCHU. Ni video ambazo zimeunganishwa zote kwa pamoja wakijaribu kucheza. Sasa hapa ZUCHU kwa kweli yeye kidogo wamechukua video ambayo anacheza vibaya vibaya, wakabidi waiweke pale, wakiendelea kuonyesha kwamba ZUCHU kwa kweli hafai kuwa na Diamond. Diamond ameacha mali kama hizi, alafu ZUCHU ni nani? Lakini bado watu wamekuja kusema kwamba lilia bahati usililie uzuri, lilia bahati na usililie uzuri. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kutengenezwa na wakiendelea kumnanga ZUCHU. Kama ulivyotoka kuangalia video, unaona kabisa ka ZUCHU maskini ndo ka mtu ka mwisho mwisho kabisa, yani wamekaweka kwa makusudi kwamba najua kabisa hakana mchongo wowote kwa sasa hivi, acha tukaweke tu haka tukachome. Sasa huyu akajisema kwamba da, ila kwa kweli Tanzania mna mambo hadi umeamua kumtengenezea video maskini wa Mungu. ZUCHU akiona hii video anajisikiaje? Wasema hapo kuna binadamu watatu na mkuki mmoja. Binadamu ni akina nani na mkuki ni nani? Wanasema kama hii cheza ya ZUCHU kama mazombi wa Walking Dead. Wanasema kwamba jamani, usihukumu cover la kitabu. ZUCHU ni mshindi kwenye hili ligi. Yupo simple na Diamond ndo amempenda kiukweli ukweli. Wanasema kwamba usijaji buku kitabu usijaji cover la kitabu kwa sababu hujui maudhui yaliyomo ndani. Kwa sababu unaanza kusema kitabu hiki ni kibaya kwa kuiangalia tu nje, lakini maudhui yaliyomo ndani yanakuwa ni ya kufundisha, ya kuelimisha na ni mazuri zaidi. Unasema kwamba hapo kuna wadangaji watatu na kuna Zuu mke halali wa Simba. Hao wengine ni wadangaji tu. Hao wengine ni wadangaji, kwamba kuna wadangaji watatu na mke halali mmoja wa Simba. Unasema kwamba labda mdangaji ni wewe. Unasema kwamba hata mkasirike, ZUCHU ndo kashapendwa hivyo na Diamond. Muongee muongeavyo, lakini kashapendwa. Unasema tunampenda hivyo hivyo tu, tunampenda ZUCHU wetu, maana sasa hivi ni habari ya mjini, mtake mstake. Wasema CID tupo site, wanadhani watadhalilisha mke wa tajiri. Diamond kashampenda ZUCHU, hata mseme nini hawezi kubadilisha maamuzi. Wanasema haiwezekani, wanadhani watamshawishi Mondi agaili, Kashachoka ye mwenyewe, kashawachoka hao na mamili yao. Sasa hivi yuko busy na kasimpo tu Kazuhura. Unasema kwamba sio kauli nzuri hizo jamani, kuambia wengine ni wadangaji wakati wamemzalia kabisa na watoto. Hizo ni kauli mbaya sana. Hao ndo wanawake ambao wamemheshimisha Diamond. Sasa kuwaita wadangaji, alafu Zuu ambaye hana chochote kwa Diamond, hata sidhani kama unafurahisha, ni ujinga mtupu. Kwamba huyu aliyewaita kina Zari, Tanasha na Hamisa ni wadangaji, alafu Zuu ndo mwanamke wa Diamond. Anasema kwamba hao ndo wamemheshimisha Diamond, wamemzalia watoto, Zari amemzalia watoto wawili, Hamisa mtoto mmoja, Tanasha mtoto mmoja. Wanasema sasa huyo unampigia debe ana tofauti gani na hao wadangaji? Zuchu mwenyewe ndo ni mdangaji tu, sema ni kwa sababu alikuwa sio star ndio maana tulikuwa tujui mambo yake, lakini na yeye ndo wale wale. Unaona hapa mjadala ni mkubwa sana, kujaribu kuanza kuitana watu ni wadangaji, vitu kama vile. Wanasema kwamba kwa hiyo wameona Zuchu wamweke hiyo, maana Zuchu anajua kucheza baraa. Hapo kuna maboila watatu na kuku wa kienyeji mmoja ambaye ni Zuchu. Yaani hao wengine ni maboila tu, makuku wa kizungu. Kwamba Zuchu amebidi amchukulie video ambayo ni mbaya, anacheza ovyo ovyo, alafu ndo wameunganisha kwenye video ambazo kina Hamisa, Tanasha na Zari the Boss Lady wanaonyesha uwezo wa kucheza, wakionyesha mashapu yao, wakigeuka kwa nyuma. Lakini Tanasha yeye, sorry, Zuchu yeye amepelekwa wakamweka kwa mbele anavyocheza, alafu anasema kwamba huyu ndo mali ya Simba kwa sasa. Hamna namna, na Mondi kashapenda hapo. Wasema ufundi wao mbona umefeli na huyo mizigo ya kuongeza kitu original, mtoto Zuchu, mtoto wa kisiwani, mtoto wa Kizenji anaoendesha mbio nyie. Mondi katulia mpaka sasa hivi, no drama, sema woyo Zuchu. Huyo anasema kwamba wanaenda Uturuki wote wamepigwa chini na Zuchu. Si niliwaambia Diamond ni mtu wa kubadilika badilika. Walijua labda Mondi anapenda misabwanda, lakini sasa hivi kashazipiga chini, anataka simple kama kina Zuchu. Unasema kwamba wai, lakini sijapenda, ila utamu wa mtu huko kwa ndani na sio muonekano wa nje. Alafu Zuchu inaonekana anajua mahaba haswa, anajua wanawake wenye tabia kama za Kitom huwa wakipata mwanaume wanatulia sana na hawana muda wa kucheat. Zuchu ni kama tomboy, kwa na yeye katulia sana. Wasikama ila hayo mengine ni made in China, lakini Zuchu ni OG hivyo hivyo, hata kama ni kadogo ni kwake. Wasikama na ili naomba niwakumbushe wanaume hatuangalii matrako wala nini. Kuna vitu wanaume huwa tunahitaji pale inapofika kuwa unapokuwa mtu mkubwa mwenye akili na sio mashape kama hayo. Wasema zote hizo hamna kitu. Kiboko ya Mondi alikuwa mmoja tu, ni Sepetu, hao wengine wote hakuna. Kiboko ya Mondi alikuwa ni Wema Isaac Sepetu, hao wengine si kitu kwa Mondi. Anasema kwamba nilitaka nisicheke lakini nimeshindwa. Mapenzi ni kitu kisichoelezeka kwa kweli. Mondi amezimika kwa huyu binti mdogo sana, alafu hana shepu wala nini, wala mbele wala nyuma. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtoka hapo chini mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote kwa wakati.